Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, naomba nilete somo hili la uponyaji wa ndoa. Ujumbe wangu unasema uponyaji wa Mungu kuhusu ndoa. Uponyaji wa Mungu kuhusu ndoa. Nitasoma kitabu cha Mhubiri sura ile ya 9 aya ile ya 9. Inasema, uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua, siku zote za ubatili wako. Kwa maana huo ni sehemu yako ya maisha na katika tabu zako, maana huo ni sehemu yako ya maisha na katika ni sehemu yako ya maisha na katika tabu zako ulizotaabika chini ya jua. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni na nchi, ninakushukuru kwa kuwa Mungu unakwenda kusema na maisha ya wanandoa. Naomba useme kila moja, sema na ndoa za watoto wako, ili ndoa za watoto wako zipate kupona kupitia ujumbe huu unaoleta sasa, katika jina la Yesu, amen. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu yameshikiliwa na ndoa, na ndiyo maisha yana kipindi kirefu sana, maisha ya ndoa. Maana hata sisi wachungaji tunapofunga ndoa tunasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Yaani maana yake ndoa ina sehemu kubwa ya maisha katika mzunguko wa maisha ya ndoa. Ndoa ni taasisi kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Tena inatakiwa kuheshimiwa sana kwa sababu ndiyo moyo wa mwanadamu, ndiyo moyo wa ndoa. Moyo ukiguswa, kila kitu kinaharibika. Ndoa ni mpango wa Mungu anaomshirikisha mwanadamu, mke na mume, ili wawe pamoja na kufurahiana, yaani kuishi na kuwa na furaha. Hilo ndilo lengo la Mungu na hilo ndilo kusudi la Mungu. Niseme kwamba ni kweli na walio wengi walivyokuwa wanafanya maamuzi ya kuoa au kuolewa, walikuwa na mawazo hayo kwamba kuoa ni kwenda kuishi na kuwa na furaha, ni kwenda kuishi na kufurahia kwenye ndoa. Lakini ukisoma Mwanzo sura ile ya 2 aya 18, Mungu anazungumza habari ya msaidizi wa kufanana naye. Mwanamke aliumbwa kuwa mpenzi na mwenzi wa mwanaume na msaidizi wake. Kwa hiyo ilimbidi mwanamke kushirikiana na mwanaume katika wajibu wake na kulitimiza kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yake na maisha ya familia nzima. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 aya ile ya 22. Lakini pia ukisoma Mwanzo sura ile ya 2 aya ya 24, Biblia inasema atamwacha baba yake na mama yake, wataambatana kuwa mwili moja. Huo ndio mpango wa Mungu katika ndoa ya mwanaume mmoja na mwanamke mmoja kwa sisi wa Kristo. Lakini pia katika ndoa Mungu ametoa maelekezo. Ukisoma Efeso sura ya 5 mstari ile aya ya 22 hata ile aya ya 23, ili hao wanandoa waweze kuishi na kuwa na furaha. Mungu anatoa maelekezo kwa mwanamke anapokuwa katika ndoa. Hebu sikiliza. Biblia inasema wake wawatii waume zao. Wajibu wako wewe mwanamke unayenisikiliza ni kumtii mume wako ili maisha yaende, ili maisha yawe na furaha. Ni kumtii mume wako, ni kumpenda mume wako, ni kumheshimu mume wako, ni kuwa na msaada kwa mume wako, kuwa msafi. Yaani mwanamke unahitaji kuwa msafi, msafi wa maisha yako, msafi wa mwili wako, kuwa very smart, kuvaa vizuri. Si unavaa tu nguo lirefu wakati hata mke wako yuko, mume wako yuko pale ndani.
Kuna mazingira ya kuvaa nguo ndefu, na kuna mazingira sio ya kuvaa nguo ndefu. Yaani mpaka huko chumbani wewe umevaa ligauni lirefu mpaka chini. Vaa vizuri. Vaa nguo vizuri kabisa. Ile nguo ya kustahi. Hata anapokuona mume wako, yaani anasema moyo wake unachemka, anasema kwa kweli huyu ni mke wangu. Kwa hiyo maana yake lazima kuishi maisha ya kumtii mume wako. Kwa hiyo haya ni maelekezo. Na ukitaka uishi vizuri, ndoa iwe nzuri, lazima ufate haya maelekezo. Lakini pia tunaona hata wajibu kwa mwanaume. Mwanaume naye ana wajibu wake. Biblia inasemaje juu ya mwanaume? Wewe mwanaume ni kichwa. Hivyo kama wewe ni kichwa, Mungu amekupa mwanaume jukumu la kuwa kiongozi wa mke wako, kuwa kiongozi wa familia. Uongozi wako unapaswa kuwa wa aina ya upendo, upole, kumjali mke wako, kujali familia yako, kutoa mahitaji ya familia ya kimwili na ya kiroho, kuwa mlinzi wa mke wako, kumjali mke wako, ustawi wa mke wako, kujali ustawi wa mke wako. Maana kuna wanaume wengine, yani mwanamke akistawi, akiwa na hela, ni kosa. Yani maanake mwanamke asiwe na chochote, asiwe na hela, yani asijishughulishe kitu chochote, Lakini lazima ujali hata ustawi wa mke wako. Heshima, yani kumheshimu mke wako, kuelewa. Kuna wengine hawaelewi kabisa, yani hata mwanamke atoe mawazo, lakini hawaelewi. Yani anachotaka yeye atoe mawazo ya kwake ndio yasikilizwe, lakini ya mke haiwezi kusikilizwa. Hiyo sio ndoa. Hiyo sio ndoa. Ukitaka kuwa na furaha, lazima kujali na kuheshimu mke wako. Na hayo unayapata ukitaka kujifunza zaidi, unapata kutoka Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 8 na Kolosai sura ya 3 mstari ule wa 19. Lakini pia unapata Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 hata ule mstari wa 28. Lakini pia ndugu zangu wanandoa mnayenisikiliza, Mhubiri niliyosoma sura ya 9 aya 9 amezungumza vizuri sana katika maisha ya ndoa. Matarajio ya Mungu, watu wanaooana waende kuwa na mambo makuu mawili. La kwanza, kuishi kwenye ndoa, lakini la pili, kuwa na furaha. Lakini zipo ndoa, ni kweli, tangu walipooana bado wanayo yote hayo mawili, kuishi na wana furaha. Lakini kuna ndoa zingine tangu walivyooana, siku ile walioana, kati ya hayo mawili limebaki moja, na hilo lililobaki wewe unajua limebaki la kuishi, baki la kuishi. Furaha haipo tena. Furaha ilitokea siku ile ile ya ndoa, baki la kuishi. Na ndio maana unasikia anasema, mwingine anasema mimi naishi hapa kwa sababu ya watoto, mimi naishi hapa kwa sababu ya mali, mimi naishi hapa kwa sababu ya ghorofa, mimi naishi hapa kwa sababu ya nyumba. Imebaki namna hiyo. Kwa hiyo watu wamebaki kutesana, kunyanyasana, kuumizana kwenye ndoa. Na hii inatesa, inatesa sana kwenye ndoa. Na maisha makubwa yapo kwenye ndoa. Watu wameendelea kutesana. Sisi wachungaji ndio tunaijua. Tunafunga ndoa nyingi. Lakini sehemu kubwa unakuta watu wanaishi kwenye ndoa ni kwa kutesana, ni kwa kunyanyasana. Hawana heshima. Lakini pia ukisoma Mwanzo sura ile ya 2 mstari ule wa 18 mpaka 25, Mungu anazungumza nini? Anasema Mungu alimpa Adamu ubavu wa kufanana naye. Na ubavu wa kufanana naye ilikuwa ni Eva. Nikuulize ndugu yangu, wewe ulio kwenye ndoa, hayo mateso unayopata kwenye ndoa, huyo uliye naye ni ubavu wako? Una uhakika kwamba ni ubavu wako? Kama kweli ingekuwa ubavu wako, ungeteseka kiasi hicho? Lakini mimi wakati mwingine huwa nawaambia kwamba inawezekana wakati mwingine hatukuwa sahihi wakati tunafanya uchaguzi. Tulikosea wakati wa kufanya uchaguzi. Inawezekana ulikosea, unateseka leo kwa sababu ulikosea wakati wa kufanya uchaguzi. Aidha wakati unataka kuoa au unataka kuolewa, Hukuingia in deep kwenye maombi, kufunga na kumwambia Mungu, nataka Mungu nipe mke, nataka Mungu nipe mume. Inawezekana uliingia tu kwa utashi, yani kwa nafsi tu, umeona jinsi mwanaume alivyo handsome na vitu kama hivyo, ukasema mimi nataka. Unajua kuna wengine, mabinti wengine wanafika mahali wanasema kwamba mimi nikitaka kuolewa nataka nipate mme mrefu, mwenye mwanya. Wewe ndugu yangu, ukiwa kwenye ndoa, kama kuna vurugu, mwanya huu unaonekana wakati wa furaha, tunatabasamu mpaka jino la mwisho, ndio mwanya unaonekana. Lakini kama kuna vurugu humo ndani, mwanya huwezi kuona. Mwanya unaonekana wakati wa msimu wa furaha. Sasa inawezekana ulikosea katika uchaguzi. Lakini mwanamke vile vile inawezekana, mwanamume vile vile inawezekana ulikuwa na mawazo ya kwamba niwe labda na mke ambaye labda ni mnene, ana kifua kikubwa. Basi mimi nataka nikwambie hivi kweli mawazo ya namna hiyo, kifua kikubwa hivi ikitokea BP kweli kila siku zitakuwa ukimbizana hospitali. Inawezekana ulikosea katika kuchagua. Ni kweli huyu uliye naye ni ubavu wako. Na wakati mwingine inawezekana ulibeba ubavu sio wa kwako, nao ndio maana unakusumbua, unakutesa. Huo ubavu ukiubeba, ukienda kuweka kitandani, mara wakati mwingine unakuwa mrefu, mara mfupi, kutoka nao auti, mara haiwezekani. Inawezekana umebeba ubavu wa mtu mwingine. Sasa nini? Hata kama umebeba ubavu wa mtu mwingine unakutesa, tayari umeshabeba na ndio unaye. Na sisi wachungaji tunafundisha, tunasema kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo ndio unaye, huo unaye, huyo unaye. Sasa ufanyeje juu ya fundisho hili? Kwa sababu huwezi kuacha. Huwezi kumwacha. Huwezi kumwacha. Nini sasa kifanyike? Nataka nikuelekeze. Rudi kwenye magoti ya Mungu. Rudi madhabahuni pale ulipofungia. Tena ukirudi, rudi kwa sadaka. Rudi na sadaka. Mwambie Mungu, nimeteseka inatosha. Ninaandaa na sadaka hii, naipeleka madhabahuni. Mungu ingilia kati. Kama nilibeba ubavu wa mtu mwingine, nina imani kabisa Mungu unaweza kurekebisha ubavu. Ni sawasawa na ubao, fundi wa kuchonga mbao. Hata kama ubao utakuwa umepinda kiasi gani, hata kama umepinda kiasi gani ubao, anayo randa ya kulanda ule ubao, na anaweza kaulanda ule ubao na ukawa safi kabisa, smooth. Hata wewe una uwezo wa kubadilisha maisha hayo unayoishi, maisha ya mateso, maisha ya ndoa. Una uwezo wa huo ubavu ulio nao, kama ni mwanaume, kama ni mwanamke, una uwezo wa kupeleka kwa Mungu na Mungu akaingilia kati, akaulanda huo ubavu, akaulanda huo ubavu na ukawa smooth, na ndoa yako ikarudi kwenye furaha, ikarudi kwenye amani, ikarudi kwenye utulivu. Mpendwa, wewe mwanandoa, ukitaka ndoa yako ipone, irudi kama mwanzo, kama siku ile mlivyofunga, anamelemeta, anamelemeta. Leo hakuna anayemelemeta tena. Kila mtu anamuona mwenzake kichefuchefu. Usimuone kichefuchefu mke wako, usimuone kichefuchefu mume wako. Wakati mwingine ni mapepo yameingilia kwenye hiyo ndoa. Ndoa imechukuliwa, imepelekwa kuzimu. Irudishe ndoa yako na kuhakikishia, baada ya mafundisho haya utakuwa na amani. Na baada ya mafundisho haya, jifunze kuanzia leo. Jifunze ili ndoa yako ipone. Jifunze kuwa na haya yafuatayo. Mwambie mke wako au mume wako, samahani, nimekosa, nisamehe. Ni maneno madogo sana, lakini ni makubwa sana katika ndoa. Samahani, nimekosa, nisamehe. Mke wangu, samahani, nimekosa, nisamehe. Mume wangu, samahani, nimekosa, nisamehe. Hata kama kabila lako huwa hawajui kuomba msamaha kwa wake zao, wewe ili ndoa yako iende iwe na amani na furaha, jifunze kuomba samahani. Jifunze kuomba msamaha kwa mke wako. Jifunze kuomba msamaha kwa mume wako. Lakini uwe na maneno mengine haya, na kupenda, na kujali, na kuthamini. Wakati mwingine inawezekana ulizungumza tu kipindi kile wakati unamchumbia, na kupenda, na kujali, ulizungumza maneno yote yote yote, lakini leo hata moja hakuna. Halipo.
Lakini hebu jifunze, rudi tena nyuma, rudi tena nyuma, jifunze, tafakari neno la Mungu, soma neno la Mungu, jifunze. Uwe na mazoea ya kumwambia mke wako au mume wako, nakupenda, na kujali, na kuthamini, umependeza, umefanya vizuri, unanilelea watoto wangu vizuri, umepika vizuri. Hayo ndio maisha ya ndoa. Hayo ndio maisha ya ndoa. Endelea kunifuatilia kwa namba hii 0713 42 45 50 kwa maombi na ushauri zaidi. Fuatilia mafundisho haya na ndoa yako inakwenda kupona. Na siku ya kesho nitafundisha juu ya kujitambua katika ndoa, juu ya kujitambua katika ndoa. Mungu akubariki sana na ndoa yako iweze kupona. Amen.